Mjini siku hizi si shule tu kama wahenga walivyowahi kusema. Siku hizi mjini ni kiuno bibi, na kaka zetu wanavitumia ipasavyo, maana kwa wengi ndo ajira sasa. Wanaviita vibenteni na vinawatafuna vilivyo mastaa wanaovistiri mjini. Akina Wolper, Nisha na wengine wote wanavyo vya kwao na wanaona fahari kubwa kuvionyesha Instagram. Lakini si kwa Shamsa Ford ambaye ameamua kuwapa makavu live vijana wanaodanga mjini. Ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram: kaka zangu na wadogo zangu wa kiume, ningependa kuwashauri mpende kujituma na kufanya kazi kwa bidii. Usitamani kazi ya kuzunguka kwenye kiti ofisini wakati elimu yako ni darasa la pili. Mwanaume unatakiwa ujitume na kupambana na maisha. Sukuma hata mkokoteni ili mradi ujipatie riziki. Sasa nyie kaka zangu wa sasa hivi, yani hampendi kufanya kazi. Ukishajiona una sura nzuri basi na wewe eti unadanga kwa jimama lenye pesa. Sasa kama mwanamke anakufuga wewe unadhani atakuheshimu? Utachezea kuchapwa vibao na kutukanwa. Hivi hamuumii na haya majina mnayoitwa, mara vibenteni, vipanyabuku, vichura, vitomwenjeri? Da, inauma. Kama umeuelewa ujumbe wa Shamsa Ford, hebu dondosha komenti yako hapa chini. Je, anachokisema ni kweli? Subscribe sasa kwenye chaneli hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.